Kwa hiyo katika juzuu hii ya pili, baada ya kuelezea historia ya Hasan, akasema hivi: babu, mlango, dhikri al-imami, babu dhikri al-imami, mlango wa kuelezea au wa kutaja imamu baada al-Hasan, baada ya Hasan ibn Ali alayhi assalam. Imam baada ya Hasan ni nani? Ni Hussein. Wa tarikhi maulidihi, na tarehe ya kuzaliwa kwake. Kazaliwa lini? Atataja. Wa dalaili imamatihi, na dalili za uimamu wake. Atataja kwamba Hussein ni imamu. Neno imamu hapa ina maana khalifa, kiongozi wa umma. Kwa hiyo atataja dalili, lakini kwa mujibu wa itikadi ya Kishia atataja dalili za uimamu wake. Wa mablaghi sinnihi, na ukomo wa umri wake au kiwango cha umri wake, kwamba alikuwa amefikia umri wa miaka mingapi. Wa muddati khilafatihi, na muda wa ukhalifa wake au muda wa uongozi wake, alitawala miaka mingapi Hussein. Wa wakati wafatihi, na wakati au na muda wa kufa kwake. Wa sababiha, na sababu yake, kwa nini aliuawa. Na hii ndiyo nukta ya mazungumzo yetu, kwa nini aliuawa. Lakini pia ataelezea katika mlango huu wa maudhi'i qabrihi, na sehemu ya kaburi lake, kaburi lake liko wapi. Wa adadi auladihi, na idadi ya watoto wake. Wa mukhtasarin min akhbarihi, na ufupisho wa habari zake. Pia habari zake hatuzieleza zote, atafupisha tu sehemu ya nini, ya habari zake, kwa sababu huwezi kuelezea maisha ya mtu ambaye ameishi miaka 50 ndani ya kitabu kimoja. Utaweza vipi? Miaka 50 ni mingi, yametokea mengi, kwa utaelezea kwa ufupi tu katika ile habari yake. Na sehemu kubwa hapa ameelezea kifo kwa sehemu kubwa, hakuelezea maisha yake na mengineyo. Sehemu kubwa kaelezea kwa nini Hussein aliuawa. Na sisi darasa yetu inasema man qatala al-Hussein, ni nani aliyemuua Hussein? Sheikh al-Mufid atatupa nini jibu. Anasema Sheikh al-Mufid, wal-imamu ba'da al-Hasan ibn Ali alayhim assalam akhuhu al-Husayn ibn Ali, na kiongozi baada ya Hasan ibn Ali alayhim assalam akhuhu al-Husayn ibn Ali, ni ndugu yake Husayn ibn Ali. Kiongozi baada ya Hasan ni ndugu yake Husayn ibn Ali ibn Fatimata binti Rasulillah sallallahu alayhim, mtoto wa kiume wa Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi. Kisha akasema binafsi abihi, kwa andiko la baba yake, kwa andiko la baba yake. An-nassu katika istilah ni kauli ya Allah au kauli ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasi maana yake dalili, ime ni kauli ya Allah au kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisheria. Ama ka istilahi, nasi inakuwa ni maneno ya mtu yoyote tu, inakuwa ni nasi, kwa maana lile andiko lake. Sasa Hussein yeye ni kiongozi baada ya nani? Ya Al-Hasan. Ni kiongozi kivipi? Binafsi abihi, Kwa andiko la baba yake. Ina maana Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu alitoa maelezo kwamba huyu mtoto wangu huyu atakuwa kiongozi. Wajaddihi, na babu yake Hussein ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ina maana pia Mtume aliwahi kusema kwamba kiongozi atakuwa nani? Hussein. Kwa hiyo binafsi abihi, kwa andiko la baba yake, wajaddihi, na babu yake, alaihi, juu yake. Ina maana Ali bin Abi Talib aliwahi kumzungumza Hussein kwamba atakuwa nani? Kiongozi. Babu yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzungumza kwamba Hussein atakuwa nani? Kiongozi. Wa wasiyati akhihi al-Hasan ilayhi, na kwa usia wa ndugu yake Hasan kwake yeye. Ina maana Hasan pia alimuhusia Husaini juu ya swala zima la nini? La uongozi. Mpo? Ina maana ukisoma haya maelezo ya Al-Mufid unapata picha kwamba uongozi wa Hussein ibn Ali radhiallahu ta'ala anhuma unatokana na vitu hivyo viwili, an-nass wal-wasiyya, andiko kutoka kwa Ali na Mtume Muhammad, na kwa usia kutoka kwa nani? Kwa Hasan. Lakini mashia hili hawawezi kulisema mbele ya Waislamu. Sawa? Hawawezi kusema mbele ya nani? Ya Waislamu. Hawawezi. Kwa sababu wanajua hakuna Muislamu mwenye akili timamu anaweza kulikubali hili jambo. Sawa? Kwa hiyo wanapozungumza suala zima la ukhalifa wa maimamu wao, utawakuta wanajitahidi kutumia vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa ili kutengeneza mazingira kwa Ahlus Sunna wal Jamaa ya kwamba yale tunayoyaitakidi sisi kwenye vitabu vyenu pia yapo. Lakini lau kama wanasimama wakauzungumza ukhalifa wa Hussein bin Ali kupitia maelezo kama haya, hakuna Muislamu atakayekubali. Kwa maana kwa maelezo haya wanataka kutuambia ya kwamba Mtume kabla hajafa tayari alikuwa ameshamtangaza Hussein kwamba atakuwa ni kiongozi. Ndio maana yake hii. Na Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu kabla hajafa tayari alikuwa ameshamtangaza Hussein atakuwa nani? Kiongozi. Sasa tangazo hili au maelezo haya ya Mtume na Ali aliyatoa wapi? Aliyatoa mbele ya masahaba wote walisikia, au aliyatoa chumbani tu akiwa na hao wajukuu zake wawili? Kama aliyazungumza hadharani na masahaba wakasikia, ina maana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekhalifu nini? Wamekhalifu mwongozo wa Mtume aliowaachia. Kumbe Hussein alikuwa ni kiongozi bwana. Na ukilizungumza hilo mbele ya Waislamu, Waislamu hawawezi kukubali kwamba masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliacha kufanyia kazi maelekezo ya Mtume baada ya Mtume kufariki. Hakuna Muislamu anaweza kulikubali hilo jambo. Sasa ndio maana wanapozungumza ule ushia wao, sawa, hawawezi kutumia vile vitabu vyao, wanatafuta vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa na kuwashawishi Waislamu ya kwamba tunaoyaamini sisi hata kwenye vitabu vyenu pia yapo. Na ndio maana sasa sisi tukaachana na hilo jambo, tutauzungumza sisi ushia uliomo ndani ya nini? Ndani ya vitabu vyao. Tayib, hiyo ni nukta muhimu unatakiwa uielewe. Kunyatuhu Abu Abdillah, kunya yake anaitwa Abu Abdillah, ndio kunya yake. Kwa jina lake ni Hussein na kunya yake ni nani? Abu Abdillah. Wulida bil Madina, alizaliwa katika mji wa Madina. Wulida bil Madina, alizaliwa katika mji wa Madina. Li khamsi layalin, Khalawna, kwa siku tano zilizopita, kwa siku tano zilizopita, min Sha'bana, katika mwezi wa Sha'ban, sanata 40 min alhijra, mwaka wa 4 kutokea kuhama kwa Mtume. Kwa maana alizaliwa tarehe 5 katika mwezi wa Sha'ban mwaka wa 4 Hijiria. Wajaat bihi ummuhu Fatimatu alayhima assalam, na akaja naye mama yake Fatima alayhima assalam ila jaddihi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, kwa babu yake Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi. Wajaat bihi ummuhu, na akaja naye mama yake, mama yake akaja naye baada ya kumzaa mtoto, akaenda naye kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila jaddihi, kwa babu yake Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi. Fastabshara bihi, akafurahika au akafurahi kwa kuzaliwa kwake. Nani akafurahi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahi kwa kuzaliwa kwake. Wasammahu, na akampa jina kwa kumuita Husaina. Husaini maana yake nini? Ni mdogo wa Hasan. Sawa? Hasan ni mkubwa na Husaini ni mdogo, sababu ni tasghir, ni katika tasghiri ya Hasan. Hasan Husainun, sawa, kama vile Abdun na Ubaidu. Akamwita Husain. Na kuna baadhi ya Waislamu wengi wanajua kwamba Hasan na Husaini ni mapacha. Baadhi ya Waislamu wanajua hivyo kwamba Hasan na Husaini walikuwa ni mapacha. Hawa hawakuwa mapacha, hawa ni watu wawili ndugu tu, na yasemekana baina ya kuzaliwa kwa Hasan na kupatikana mimba ya Hussein ni tahara moja au ni hedhi moja peke yake. Yani Fatima akajifungua akapata hedhi hiyo moja, akachukua akabeba mimba ya nani? Ya Hussein. Kwa hiyo Hasan alizaliwa mwaka wa 3 na Hussein akazaliwa mwaka wa 4. Unaelewa? Hakuna uzazi wa mpango. Hakuna uzazi wa nini? Wa mpango. Wala hakuna sharti kwamba lazima wapishane miaka miwili. Kwa hiyo kama wewe pia mke wako atakuwa na uzazi kama vile wa Fatima, sawa? Hacheleweshi. Wewe leta tu, wala hakuna shida, kwa sababu kuna baadhi ya mambo Waislamu wanayafikiria wala hata hayawahusu. Mambo ya riziki, unajua sasa tamsomesha, yanakuhusu hayo mambo? Hayo mambo hayakuhusu. Hayo ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah ndiye alishachukua dhamana, mimi nitawalea waja wangu. Wewe walelewa na nani wewe? Wale wajilea mwenyewe. Wewe unalelewa na Allah. Allah ndiye anayekulea. Na yeye Allah ndiye aliyechukua dhamana ya kulea waja wake. Wewe zaa basi, utasimamia majukumu ya watoto wako kwa kadri ya uwezo wako. Na ndio maana kuna kufa, kuna kuumwa. Kuna watu wako ndani wamelala, wanaumwa tu miaka 5, 6, 7, walikuwa wanafanya kazi zao vizuri tu, na yeye ndiye alikuwa msimamizi wa familia. Allah akamletea maradhi, yuko ndani kaka miaka 7, watoto zake wamekufa, so anaendelea kuishi. Kwa hiyo sisi Allah akitujalia wake zetu kama wanazaa, sisi tu, wewe fanya tu. Allah ndo anaileta hao watoto, wala masala kufikiria fikiria kwamba itakuwa kuwaje hii masala itakuwa kuwaje hii haikuhusu. Min husni alislam almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, jambo likuhusu. Na hilo kwa masahaba halikuwepo, wenyewe walikuwa wanazaa tu. Madam Allah amekujalia kizazi, wewe zaa. Tayib, wa aqa anhu kabsha, na akamfanyia aqiqa kwa kumchinjia kondoo. Wa aqa anhu kabsha, na akamfanyia aqiqa kwa kumchinjia kondoo. Yani kwa maana mtume ndio alifanya aqiqa, na hii inafaa kwamba aqiqa si sharti lazima Afanye mzazi, anaweza akafanya mjomba, sawa, anaweza akafanya babu kwa niaba ya mzazi. Wa huwa, na huyo Hussein, wa akhuhu, na ndugu yake Hasan, bishahadati rasuli sallallahu alayhi wa alayhima, kwa ushuhuda wa Mtume sallallahu alayhi wa alayhima, sayyida shababi ahli aljanna, ni watukufu wawili wa vijana wa watu wa peponi, ni watukufu wawili wa vijana wa watu wa peponi. Na hii ni jambo sahihi kabisa. Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli aljanna. Wa bil-ittifaq alladhi la miryata fihi, na kwa makubaliano ambayo hayana ubishi ndani yake. Wa bil-ittifaq, na kwa makubaliano alladhi ambayo la miryata fihi, hayana ubishi ndani yake, hakuna atakayeweza kubisha katika Uislamu kwamba sibita ni wajukuu wawili, sibita ni wajukuu wawili, nabii rahma wa nabii wa rahma. Kwa maana nabii ni wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alaihi, hakuna mtu anayepinga hilo jambo. Hapa naelezea mazazi ya Hussein. Wa kana al-Hasan ibn Ali alayhi assalam, na alikuwa Hasan ibn Ali alayhi assalam yushabbahu, anafananishwa bin nabii, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi, min sadrihi, kutokea kwenye kifua chake, ila ra'sihi, mpaka kwenye kichwa chake. Alikuwa anafanana sana na Mtume. Wakana al-Hasan, na alikuwa Hasan ibn Ali alayhi assalam yushabbahu bin nabii, anafananishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi, min sadrihi, kutokea kwenye kifua chake, ila ra'sihi, mpaka kwenye kichwa chake. Kuanzia hapa kwenda juu alikuwa ni anafanana na Mtume. Wal Husayn, na Husayn yushabbahu bihi, anafananishwa na Mtume, min sadrihi, kutokea kwenye kifua chake, ila rijlaihi, mpaka kwenye miguu yake miwili. Wal Husayn, na Husayn yushabbahu bihi, anafananishwa na Mtume, min sadrihi, kutokea kwenye kifua chake, ila rijlaihi, mpaka kwenye miguu yake.